Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa, tunakutana tena hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Lakini nikumbushe tu kwa wewe mdau wa Fety Media kukaa na sisi sambamba kabisa, sababu tuko na mambo mengi special for you. Kwa hiyo subscribe na kutana on notification. Kwa ndugu yangu ambaye bado hujachukua wasaa huo mzuri au hujapata wasaa huo mzuri wa kusubscribe na kutana on notification, nikwambia hii ndio right time ya wewe kufanya hivyo, kwa sababu unaweza kujisahau kwa kunogewa na habari moto moto kutoka kwetu. Mji umezidi kwa mambo mengi mazito makubwa, na yote tunakwenda kuletea hapa what's going on behind ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki na yale mengi ambayo anaendelea kusema kwa sasa hivi, lakini almost watu wengi wamekuwa wakiwapongeza kwa hatua hiyo walioingia au hatua hiyo muhimu, kwa sababu ni jambo la kumpendeza Mungu pia hata wanadamu pia, na heshima katika familia zote mbili. Umeona, so cha msingi tuende kwa sambamba A to Z tupate kujua kiundani zaidi kuhusiana na sakata zima ambalo limejitokeza au ambalo linaendelea kwa sasa likimhusu Bwana Aziz Ki pamoja na familia yake iliyoko huko Cote d'Ivoire, na izungumzia Ivory Coast. Licha ya kwamba kumekuwa na maneno mengi, wengine wakipingana na hayo, lakini wengine wakiafikiana nayo. Lakini kumekuwa na gumzo sana tu baada ya hiyo ndoa kuwa katika process, kabla hata ya kufika siku ya ndoa yenyewe ambayo imefungwa katika msikiti ulioko huko Mbweni na kushereheka kwa bibi Hamisa Mobetto huko Bahari Beach. So kuna mengi ambayo tunahitaji tukujuze wewe mdau wa Fety Media. Nikwambie tuko na habari za michezo, burudani, mikasa na vitu vingine kede kede. Niko na mwenzangu humu ndani Mr. au Bwana J. Latin kwa mengi zaidi kukuletea hapo ulipo. Kaa vizuri, ambatana na sisi mpaka hapo tamati. Ndugu yangu, hali gani?
Salama salama kabisa, Mungu anasaidia.
Kwema kabisa.
Kwema kwema, kama unavyoona mambo yanaenda.
Ndio.
Yeah.
Pengine una lipi la kuzungumzia kwanza, tukianza kwa siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku maalum kwa bibi Hamisa Mobetto kwa ajili ya sherehe, naweza sema ya kimila zaidi, au sherehe ambayo ni tamaduni zetu sisi wa Afrika dhidi ya siku special kwa ajili ya mahali jinsi ilivyokuwa imefanyika na mpaka mwisho. Una lipi la kuzungumzia?
Mimi kama mimi mwanzoni nilidhani ni masuala ya kiki. Japokuwa bado sijaamini sana. Unajua watu wanaweza kutengeneza watu wenye hela zao bwana. Lakini kama ni kweli ni jambo la heri, mimi nawatakia maisha marefu kwa sababu wote ni mashabiki zangu. Kizungumzia yani sio mashabiki zangu, yani si nisemaje, ni watu ambao wanafuatilia, yeah.
Ni watu wanaofuatilia
Kwa hiyo Hamisa Mobetto namkubali kwenye music ile, unajua hivi eti kwenye music pia kwenye uigizaji Aziz Ki mwenyewe anaupiga mwingi, ushaona. Kwa hiyo japokuwa mimi ni Simba ila lakini namkubali tu jinsi anavyopiga.
kipaji.
Yeah.
Okay. Siku ya jana kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wametizama live katika media fulani hivi na walizungumza mengi kwamba haikupaswa kuwa hivyo, na ukizungumzia wale ni Waislamu kwa katika swala zima la dini yao, na kwambia kitabu cha dini kina thamani kuliko hizo ng'ombe na milioni 30 ambazo familia imepokea kama mahali, na wengine kusema kwamba haikutakiwa showing off, sababu tunaona pia Nandy siku ya kutoa mahali, yani mambo alikuwa, yani mali inaonekana ni issue fulani ya familia kiundani zaidi ndo dili nayo, lakini sio kuweka public kama vile watu na nini. Wewe una lipi la kucomment kuhusiana na watu wa design ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiyo shughuli ambayo ilikuwa imefanyika jana?
Hayo ni maoni ya watu. Kila mtu ana maoni yake jinsi anavyoona. Lakini mimi naonaga mali inatolewa tu hata peupe watu wanaona, ushaona. Ni jinsi tu vile ambavyo mtu atavyoamua. Yaani hiyo ni lifestyle yao ambao wenyewe washaamua tuishi hivi, ushaona. Huwezi kuwapangia, afu na wale ni wasanii watu wakubwa. Kwa hiyo yani unaweza ukaenda mahali bila hata kamera, lakini kamera zikawepo, ushaona. Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Okay, lakini pia kuna hili swala ambalo lilikuwa limeibuka siku ya jana au siku ya jana likimhusisha mama inasemekana mama wa Aziz Ki kuja na kuzungumza kwamba Engineer Hersi, rais wa Yanga, klabu ya Yanga, kwamba ndo alikuwa amepewa madaraka ya kwenda kuiwakilisha familia pale na wao ndo walikuja kuleta hiyo mahari. Umeona, so imetokea hizo maneno kwamba mama mtu amekathirika na hajatoa permission yoyote dhidi ya Engineer Hersi kwenda kuhusika pale kwa moja nyingine kwa ajili ya kwenda kutoa mahari, which is imekwenda viral sana na watu wengi wakimponda huyo mama, wengine wakim appreciate alichokizungumza, lakini pia wengi wamekuwa maswali kwa nini akaunti iwe mbichi vile ina followers 5,000 alafu pia iko very private, kwamba huwezi ukafanya chochote kile kuona mpaka umfollow. Kwa hiyo maswali kwa yameanzia hapo. Wewe una mtazamo gani juu ya hilo ambalo limetokea?
Huyo sio mama yake Aziz Ki. Kwa mama yake labda angeongea live, ushaona. Lakini kuna mitandao mtu anaweza kufungua tu account kwa mfano kwa jina lako wewe, au kwa mfano labda wewe umetrend, Mtu akafungua kwa jina lako wewe mradi apate nini, subscribe nini, followers, ushaona.
Lakini pia imezungumzwa kwamba kuna watu pia ambao walikuwa na nia ya kuchafua Hamisa Mobeto au ionekane Hamisa Mobeto, sababu inavyoonekana hata ule ujumbe kama mama anaona kama bibi Hamisa amemloga bwana mtu mpaka kufanya mambo kama haya.
Hamna haiwezekani kitu kama hicho. Wale ni watu ambao toka kitambo walikuwa na tetesi, japokuwa watu tulikuwa nadhani ni kiki, lakini kumbe watu wapo serious, ushaona. Na hata kama ni kiki basi watu washaona kabisa hiki kitu kimekubalika, ushaona, basi tu kiko na serious, yeah.
Miongoni mwa kitu ambacho watu walikuwa wanatamani kusikia ni kutoka kwa Mwijaku, lakini Mwijaku amepata kuzungumza wazi kwa sababu ni mtu wa karibu na familia kabla hata ya ndoa. Yeye ndo alikuwa anatupa zile updates hapa na pale, licha kulikuwa na watu wengine wengi tu, yeye ndo alikuwa anajaribu kushare na vile vitu ambavyo vinaendelea huko. Akazungumza kwamba wazazi wa Aziz Ki they already pass away, wameshafariki. Umeona, so wale ni wazazi walezi, umeona, na familia inajua issue tu. Kuna watu ambao wanaibuka ibuka pengine ndani ya familia au nini, ndo wanakuja kutoa hizo mushkeli za hapo na pale. Watu walikuwa wamehoji kwa nini ndugu zake hawajafika na nini. Kwa Mwijaku ndivyo alivyojibu. Unadhani pengine kuna ukweli wowote ule hapo, au pengine tuendelee kusubiri sababu harusi sherehe yenyewe ya kucelebrate, pengine tunaweza tukaona kaka au dada katika reception itakayofanyika huko The Dome Masaki?
Ndugu anaweza akawepo kwa sababu ni jambo kubwa hilo. Alafu mimi naona kama ni jambo fulani ambalo limeenda chap chap. Yaani mpaka sasa hivi waga siamini amini, naona kama picha picha yani kwa upande wangu, lakini japokuwa ni jambo la serious. Kama itatokea hivyo basi ndugu anaweza kafika pale.
Chap chap kivipi? Kwa sababu anakuambia pia wenyewe mama baada ya kufanya interview anakuambia pia kuna maneno fulani alitoa kama design kama anataka they wanted to keep it great kwamba nobody should have to know, kwa sababu wengine wana roho mbaya, vitu vingine, uswahili mwingi, ndio maana wakaamua iwe chini, then mambo yaje kuibuka huku right time itakavyokuwa imefika.
Kama ndio hivyo ana makosa kwa sababu yule pia na mashabiki pia watataka kumsupport, ushaona. Kama mtu mimi sina yani sema ndio hivyo, Waswahili wengi wamejiwekea kipaumbele masuala ya kishirikina. Lakini vitu vingine Mungu mwenyewe anakuwa anabariki yani. Hilo ni jambo la heri mtu kuoa, ushaona. Kwa hiyo sio jambo la kwanza kuficha. Kuna watu watahitaji kadi, watahitaji nini, michango, ushaona.
Lakini nafikiri watu wengine wengi tu wa karibu tumeona jana pale, hopefully walikuwa washapata kadi before huko.
Ndio hivyo sasa, ile pia jambo linaonekana ni watu wa kawaida, afu watu wa karibu. Afu mimi kitu kingine ambacho najiuliza, Yanga ana wachezaji wengi lakini sijaona wachezaji kibao.
Tusubiri siku ya reception kwa sababu hizo ni siku tu ya mali pamoja na siku ya ndoa. Kwa reception pale ukumbini ndio tutaona watu wengi mno au full.
Hata siku ya mali lazima watu wawepo kama wale, yani ile ni familia moja. Kwa wale ni familia.
Lakini pia ukizungumza tunaona rais, ina maana rais akiwa pale amewakilisha, tulimuona msemaji kama semaji na nini, so vitu kama hivyo. So you never know, pengine kulikuwa hamna good relationship kati ya ndugu yetu huyu na wachezaji wenzao, au pengine ndo wako na busy na mambo ya hapa ya kambi na vitu gani, then watakuja kumsupport kumsurprise siku hiyo special huko The Dome Masaki.
Kuna rais pia, afu pia kuna wananchi pia. Yule sasa na wananchi wenzio wale wachezaji. Rais anakuwa si kiwanjani nini, sasa kibao anaenda sometimes.
Lakini miongoni mwao tumewaona.
Sasa ni wachache, ndio maana mimi inanitia wasiwasi kweli ndio.
Sasa wasiwasi kama ndugu wenyewe hawajahudhuria, wengine watakuwa muhimu kiasi gani?
Umeona sasa ndugu hajahudhuria, haya si kipengele hicho. Labda tusubiri tuone hiyo siku ya reception itakuwaje, kama ndugu wachezaji watajaa hivi, yani itakuwa nyama.
Okay, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.